Maraiga nĩ gũkena mũno Easter no kuona na ciana.
Matakĩũĩ kana nĩndĩcionaga, kwani lazima nikiwaona niwalete hapa?
Ah, si lazima alete watoto wake kwa kamera.
Mimi sikuwa watoto wangu sijaiweka Facebook, kwa hivyo hata nikiwaona sitawawekea. So.
Trizah wa Karangu nakwambia amekasirika. Eh? Trizah amejam, Trizah yani ameshock wa Kenya venye amekasirika raundi hii. We, hey. Hii ni kumoto. Guys, kwanza subscribe kama huja subscribe hapo hivyo, like and share. Na nilikwambia ukikosa comment unaniambia unaniwatch kutoka wapi tukisonga nalo. Piga like alafu tuendelee. Nataka nikupashe maneno mpya mpya. So, juzi tuliona Trizah venye alikuwa amejam. Trizah alikasirika wakati mafans walikuwa wanamsisitiza ase kwa nini apost watoto yake. Walikuwa wanamuuliza na kumsisitiza kwamba Trizah apost watoto wake. Ngoja tuende polepole. Sasa leo watu wangu, Karangu amepost picha ya watoto wake. Karangu amepost picha ya watoto wake na imeleta shida sana pale kwa mtandao. Watu wengi wamefurahia vile amepost na wengine wakakasirika sana. Wengine bado wanakumbuka ile story yenye Trizah alisema Karangu anaendanga anavalisha watoto nguo, anawang'arisha, alafu anawapigisha nini? Mapicha. Ndio ili waonyeshe social media yeye anapenda watoto wake na Trizah ameachilia watoto wake. Lakini hapa tuyuko kwa hiyo sasa. Hapa tuko kwa nini? Trizah, hatua yenye Trizah alichukua kuamua hatawahi posti watoto wake kwa mtandao. Lakini mimi kivyangu ninaona Trizah ako right. Mami uko right. Trizah uko sawa. Unajua si lazima by the way mtu akuwa anaanika familia yake kwa mtandao. Si lazima uposti watoto kwa mtandao ndio ijulikane you are good father ama you are good mother na una take care of your family. No. Trizah ako sawa kutokuanika. In fact, Trizah mwenyewe amesema hata mama yake mwenyewe yeye huwa aposti mama yake kwa mtandao. Hajawahi posti familia yake, yeye anajiposti yeye mwenyewe, venye yako ndo atajiweka kwa mtandao na hivyo ndo mtamjua na nitosha. Lakini watu wachoki, Wakenya ni wale wale. So watu wamesema kwamba ni kama ni ukweli venye inasemekana kwamba Trizah aliwachia Karangu watoto na akatoroka kuishi town na Tata IC. Hivyo ndo watu wanasema. Kulingana na statement ya watu venye wanasema, inaonekana kuna kaukweli fulani ambayo Karangu wa Muraya anasema kuhusu Trizah, ya kwamba Trizah alitoroka akawacha watoto akaenda kuishi na Tata IC huko town kukula raha. Na saa hii tunavyoongea nani inasemekana kwamba watoto wanaishi na Karokim. Watoto wote wa Trizah wanaishi na Karokim. Hii ni baada ya Trizah kukatalia town na akakataa kurudi kwa marriage yake na Karangu. So guys, hii mambo ya Trizah na Karangu, watu wanajiuliza itaisha lini? Tukiangalia kwamba Karangu nani Trizah asha move on. Trizah ashaanza kukula raha za dunia. Trizah ashafika Canaan, mama ana enjoy. Yaani saizi Trizah sasa ndo ameingia kwa ile life ya tuseme 20 years sasa, tumrudishe 20 years back kama DJ Afro. Trizah saizi Karangu anamwangalia hivi, wakikutana hivi kibahati mbaya kwa giza utasikia Karangu anamuita, anamkatia mara ya pili. Kulingana na venye Trizah amewekwa, kulingana na venye pesa inaanza kung'arisha Trizah, anakuwa myang, badala akuwe old sasa anaanza kureduce miaka. Kila siku ana reduce 1 year back, 1 year back, 1 year back. Saizi amefikisha 20 years. Saizi yani Karangu akikutana tu hivi mahali hivi kwa kasherehe mahali kwa giza giza, wallahi wacha nikwambie atastukia ameomba Trizah namba mara ya pili. Kwa sababu ya venye Trizah kweli, kumbe stress inazeeshanga watu. Wacha kwanza nipige pause ya maji. Kumbe kweli stress huwa inazeesha watu. Trizah alikuwa amekuwa mama anaonekana mama wa 50 wa 60 kwa sababu ya Karangu. Alikuwa amezeeka kwa sababu ya huyu mzee anaitwa Karangu. Saizi ukimwangalia Trizah na umweke hata na Karo venye tulikuwa tunasemanga ati Karo ni msupa, Karo sijui nini. Karo sasa saizi ni mkubwa kushinda Trizah. Venye ameng'arishwa. Ah, we Trizah endelea kula raha tu, bonda raha. Lakini Trizah amethibitisha na akaambia fans yeye anatembelea watoto yake, yeye anakuanga na watoto yake na yeye anajali familia yake. Na kitu ambaye atafanya na amethibitishia mafans ni hakuna siku yeye atapost watoto wake. Na kwa hiyo maneno ndo amepea nani Karangu chance ya leo, Karangu akaposti picha akiwa na watoto wake na venye wako happy life. Je, sijui kama bado wako happy ama Karangu anaficha ficha tu, amepost hiyo picha ili Trizah atamani familia yake na arudi.
Akuciko ni umwirire muno ako ciana. Ciana cikwao na ciana ciĩ safe. Arauga nĩ gũkena mũno Easter no kuona na ciana.
Matakio kana nĩndĩcionaga, kwani lazima nikiwaona niwalete hapa?
Si lazima alete watoto wake kwa kamera.
Mimi sikuwa watoto wangu sijaiweka Facebook, kwa hivyo hata nikiwaona sitawawekea. So au mwinga yao.
Mimi yangu
Wacheni mambo ya watoto kwanza. Kennedy Njogu ni vile watu wanashinda wakimwambia tunataka uposti watoto. Si watoto wanaposti yako na baba yao. Hii ni page ya Trizah. Kama hataki kuposti watoto muache na yeye. Juu watoto mnawaoneanga huko. Na si lazima yeye akienda kuona wazazi watoto anaweka kwa social media.
Sasa hata kuna mwenye amesema sijaenda kuona wazazi juu sijawapost. Wangu sijaiweka social media. Na nikiona mtu amewaweka hapo ndio maana nilitoa
Ndio alikasirika. Hivyo anataka kukaa hivyo kwanza tugoje aka hivyo. Na watoto wako kwa mwenye anataka kuona watoto wa Trizah wako kwa page ya baba yao. Na huko ni kwao. Na tondu ni kwa ciana icio na mutigane na Trizah.
Hi Mama Mulaya.
Ugai Teresia.
Kwa mengi na mengineo yale inajiri, Kiswahili wachana naye. So guys, make sure umesubscribe pale hivyo, umelike na umecomment to this YouTube channel. Karibuni sana wote ambao wanani watch, karibuni sana wote ambao wana join the new subscriber, karibuni sana. Hapa ndo home of the best, home of the best podcast. So make sure umesubscribe, umeshare na upige like. Usikose, usitoke kwa video kama hujaachilia like. Finya tu hapo, hata unaguzanga unasikia raha wewe mwenyewe. Anyway guys, thank you so much.